Kinacho mbele yako ni kikundi cha wahitimu kinakuletea risala. Karibu tusikilize.
Halmashauri ya wilaya ya Kasulu, shule ya sekondari Kimwanya, mahafali ya 15 ya kidato cha 4 2022. Risala ya wahitimu wa kidato cha 4 2022. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa shule, wazazi, wageni wote waalikwa, walimu, wafanyakazi wote wa shule, wanafunzi wote, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika mahafali yetu hii. Mmetuheshimisha sana, karibuni nyote. Ndugu mgeni rasmi, tunayo heshima kubwa kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu. Tunafahamu unayo majukumu makubwa ya kuhudumia jamii, lakini umeona ujumuike na sisi kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana. Aidha, tunawashukuru wageni wote kwa kuona umuhimu wa kuja kutuunga mkono. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu tulioko mbele yako, tulianza kidato cha kwanza katika shule hii mwaka 2019 tukiwa wanafunzi 195, wasichana 90 na wavulana 105. Na leo tunahitimu tukiwa 135, wavulana 75 na wasichana 60. Ndugu mgeni rasmi, kupungua kwa idadi yetu kulitokana na wenzetu kuachia njiani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro, utovu wa nidhamu na kuhama na hali ngumu za kiuchumi katika familia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi chote tulichokuwa hapa shuleni, yapo mafanikio ambayo kwa namna moja au nyingine tunajivunia kama sehemu ya familia ya shule, nayo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kufanikisha utunzaji wa mazingira ya shule kwa kupanda miti ya vivuli na kuchonga viunga kwa ajili ya kuipendezesha shule yetu kama unavyojionea. Pili ni miundombinu ya madarasa mazuri kutoka madarasa 14 tuliyoyakuta hadi kufikia madarasa 21, yaani ongezeko la madarasa 7 ya kisasa kabisa. Tatu, kupata maabara 2 kutoka maabara 0. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunafika shuleni hapa hapakuwa na maabara hata moja, lakini hivi sasa tunazo maabara 2. Nne, ndugu mgeni rasmi, tunajivunia uwepo wa kisima cha maji kwa jitihada za mkuu wa shule kutafuta wafadhili, ambapo wamefanikisha uwepo wa maji hayo licha ya changamoto zake. Tano, ni kufanikiwa kufufua shamba la shule kwa ajili ya elimu ya kujitegemea, ambapo kwa muda wa miaka kadhaa lilikuwa halifanyi kazi. Tunawashukuru na kuwapongeza walimu wetu kwa muono huo. Mwisho lakini si kwa umuhimu, upatikanaji wa mashine ya kurudufu nyaraka mbalimbali za kiofisi na mitihani. Kipekee tunawapongeza na kuwashukuru wazazi wetu kwa kuonyesha mshikamano na uongozi wa shule yetu na kufanikisha jambo hili, hakika hamtajuta. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Tunazo changamoto kadhaa, lakini kwa fupi ni hizi zifuatazo. Kwanza ni upungufu mkubwa wa vyoo vya wanafunzi takribani matundu 40. Pili ni ukosefu wa kompyuta ya mezani kwa ajili ya shule na hivyo nyaraka za shule na mtihani kuchapwa kwenye kompyuta binafsi za walimu. Tatu ni ukosefu wa mashine ya kusaga, jambo ambalo wanafunzi wa bweni au hosteli hutumia muda mrefu kwenda kijijini kusaga na hivyo kupoteza vipindi. Nne, ukosefu wa maji ya uhakika kwa kipindi chote cha mwaka kutokana na chanzo cha maji kutoka kijijini kuwa na wategemezi wengi na hivyo kama shule kukosa maji kabisa. Aidha, maji ya kisima tulichofadhiliwa na wapenda maendeleo kukatika kamba yake mara kwa mara. Tano, upungufu wa viti vya uhakika kwa ajili ya walimu na wanafunzi, ambapo sehemu kubwa ya viti vya wanafunzi Ni vya plastiki ambavyo hudumu kwa muda mfupi sana. Ndugu mgeni rasmi, tunaleta ombi maalum kwanza kwako wewe binafsi pamoja na hadhara nzima, ili muone namna ya kupunguza kama si kumaliza kabisa changamoto zilizoorodheshwa, ili sisi tuliposhindwa kufanikiwa kwa sababu ya changamoto hizo, basi wadogo zetu wafanye vizuri zaidi yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuhitimisha risala yetu kipekee kwa kuwashukuru walimu wetu kwa malezi mazuri kwa kipindi chote tulichokuwa hapa. Walitulea, walituelekeza, walitusaidia, lakini zaidi walituvumilia pale tulipowakwaza. Aidha, tunaomba tusamehe kwa namna yote ambayo tuliwakwaza na pengine kuwapelekea kufanya kazi ya ziada katika kutulea. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru wazazi wetu pia kwa kujinyima na kutugharimia mahitaji ya shule ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu, ikiwemo kufikia mwisho wa masomo kwa hatua ya kidato cha 4. Tunawashukuru sana. Mwisho, tunawashukuru wadogo zetu kwa ushirikiano wao kwetu, na tutumie nafasi hii kuwasihi kuendelea kuzingatia taratibu, kanuni na sheria za shule ili kwazo waweze kufikia malengo yao. Mwisho kabisa, tunaombeni muendelee kutuombea ili tuwe na afya njema katika kipindi kifupi kilichobaki cha kuanza mitihani yetu, ili tuweze kutimiza lile tulilolikusudia la kuwa shuleni kwa miaka 4. Tunatakieni nyote safari njema mrudipo majumbani. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2022 na kusoma kwenu na Bilson Revocatus Gervas.
Na Zabela Wilfred Ndalihasi. Ndio kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na huu ndio mwisho wa risala yetu. Asante.